And now, ladies and gentlemen, I have the honor to present to you Pastor Mashimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi sauti yako hii ni real? Amina, haumiagi ukiwa unaongea hivi?
Mimi siumii. Sauti yangu unajua ukiwa unahubiri ule upako ukishuka, ukashuka, ukaja ule upako, sauti inatoka ya ndani ya kuweka mkazo. Haleluya. Kama kuna mtu anahenhena namna hii, analazimika kufanyaje kuondoka.
Sauti ya simba wanasema.
Sauti ya radi.
Ala, radikali.
Ngurumo.
Leo unasubiria mgurumo wa kitu gani?
Bwana, kwanza kabisa leo na kila sababu kumshukuru Mungu kwenye hili jambo mtoko wa Pasaka. Kwanza nimpongeze mtumishi wa Mungu Nabii Kilia Malisa kwa maono haya. Unajua wapendwa, miaka mingi tulizoea mambo kama hatukuzoea. Ametufungulia ukurasa mpya, tumeona mbingu mpya, tumeona neema mpya, na leo nimekuja kupokea. Leo kwa mara ya kwanza, leo nitamwona waziri mkuu.
Kwa mara ya kwanza
Na umeona kwenye mtoko wa Pasaka ya Wasafi.
namuona kwenye mtoko wa Pasaka Wasafi. Mmesababisha jambo hili. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ndio maana mimi nikajipinda ili ukaa VVIP niweze kuona.
Umeona mimi ni mchungaji wa taifa. Sasa ni aibu sana, ni kama nisingetokea jambo kama hili.
Alright. Hivi mimi nilitamani sana kukuuliza hili swali. Hivi Pastor Mashimo, tunavyokuona huko kwa mchungaji huyu, kwa mtumishi huyu, kwa mtumishi huyu, unafuataga nini? Ni kwamba upako umewakubali kweli au labda kuna kitu ambacho unakitafuta? Maana wengine wanaweza kusema huyu mchungaji wa mchongo labda kuna kitu anakipata wanakitafuta.
Mimi kama mchungaji wa taifa, kwanza ni mchungaji wa taifa. Mimi ni mchungaji wa taifa, alafu ni nabii. Sasa jambo la msingi, ukiona nimeenda kwenye huduma mtumishi wote yule, kwamba tayari Mungu amenithibitishia yule mtumishi ni mtumishi wa kweli na ana mafuta ya kweli na ni kweli Mungu anasema naye. Huwezi kunikuta naenda kwenye huduma ambazo Mungu hajanituma. Kwa ukiona huduma ambayo sijaienda, ujue kuna tatizo.
Kwa hapa sisi Wasafi tuna tatizo na una tatizo?
Kwanza Wasafi mko vizuri sana. Kwanza nataka tu niwapongeze kwa mambo mnayoyafanya. Namba moja, mmekuwa ni chachu ya maendeleo. Kwanza Wasafi mna logo nzuri sana. Mmeinua vijana wengi kwenye uchumi. Wengine wamejiajiri, wengine wameajiriwa. Kwa hiyo mimi nampongeza pia Diamond, kafa kitu kizuri kabisa. Kwa Mungu ambariki, Mungu amuinue kwa sababu ametuheshimisha. Tanzania imeheshimishwa na Diamond. Na ukija kwenye nyenzo za unabii sasa, tunamshukuru sana Kilia Malisa kama kijana mwenzetu. Ni kijana ambaye tayari amepokea mzigo na ule mzigo tunauona unafanya kazi. Si mara moja anafahamu kama haya. Ni mambo ambayo anawaza nje ya box. Unajua kuna ndani na kuna nje. Umeona? Kwa hiyo mimi kwenda kwa mtumishi huyu, kwa mtumishi huyu, mimi ieleweke ni mchungaji wa taifa. Kwa hiyo naenda kwa mtumishi yoyote ambapo Mungu ananiambia ni mtumishi wake. Yes.
Pastor Mashimo, nikushukuru sana. Karibu ndani, tutakutana basi ndani tufurahi pamoja. Amen.
Na mimi nikushukuru, umependeza.
Asante.
Hili ndo vazi la nguva. Jamani. Utashangaa tunapata maono hivi hivi.
Shukran, shukran Pastor, barikiwe.
Asante.
Tutakutana nawe ndani. Amina. Huyu alikuwa ni pastor wa taifa, anajiita Pastor Mashimo. Yeye siku zote anakuaga mstari wa mbele kusupport huduma za wachungaji wengine.
Mtoko wa Pasaka, March 31, 2024, The Superdome, Masaki.